Nikiwa hapa Kibachenje, nataka kumwomba Rais William Samoei Kipchirchir Arap Ruto. Nataka Rais kukuomba, the gains we have made constitutionally, let's try and protect them. Hii maneno ya kuua watoto wetu kiholela holela ni mbaya. It is dangerous and it is bad for our society. Kama watoto wako na mashida, tuwasikize. Leo hii ikiwa Sabasaba, Nairobi yote imefungwa, watu hawawezi enda kazi, hawezi enda hata ukiwa na mgonjwa, maswali, maswali, maswali. Ni kwa sababu as a government we have failed and stopped to listen to the people's grievances. Sisi tunaomba serikali isikie maneno ya hawa watu wanataka namna gani. Climb down, listen to these young people, ujue shida yao ni nini. Shida yao, wao vijana wako na shida mingi. Mzazi umesomesha mtoto, amefika form 4 amepita, peleka university amepita, peleka college amepita, anakaa nyumbani baada ya miaka 10. We need a solution as a country, kwa sababu tukiendelea hivi, Mheshimiwa Rais, hapa katikati chini hapa iko shida. Wale watu uko nao karibu hawakuambii ukweli. Wananchi wanaumia, vijana wanaumia, na very soon watachoka.
Yes.
So kama serikali, engage these people, understand what is their problem, tujue tutatatua namna gani. Kuendelea kutoa vitisho, vitisho. Katiba yetu Kenya it gives sanctity to life. Wakati waziri wa security anasema shoot people to kill, that is ignorant of the law. Hiyo hatutakubali. Wewe lazima muheshimu sheria na muheshimu wananchi wa Jamhuri ya Kenya. After all, hao wananchi ndio wanaweka mtu kwa power, ndio wanaweka MCA, ndio wanaweka mbunge, ndio wanaweka gavana, ndio wanaweka seneta, ndio wanaweka woman rep, na cha maana na cha msingi, hawa wananchi ndio wanapiga kura ya rais wa Jamhuri ya Kenya. Mheshimiwa Rais, serikali iheshimu human rights. Serikali iheshimu uhai wa binadamu. Serikali iheshimu mali ya raia.